Na usoma ujumbe wa msikilizaji ameandika, tumsifu Yesu Kristu milele amina. Anaitwa Lilian James kutoka Jimbo Katoliki la Zanzibar. Anapenda sana kipindi hiki kwani Baba Askofu anadadavua majibu vizuri na mifano tele. Angependa kujua kuhusu kifo cha Yohane Mbatizaji. Je, ndo yule aliyekatwa kichwa akiwa gerezani?
Kabisa ndiye yule yule aliyekatwa kichwa akiwa gerezani, ambaye ndiye mtoto wa Zakaria na Elizabeti, ambayo alitabiriwa kwamba atazaliwa, na Zakaria akakataa akawa kipofu mpaka mtoto alipozaliwa. Ndiye yule yule ambayo Mama Maria alipomtembelea, alipomwamkia na mtoto akiwa anamchukua mimba ya Bwana wetu Yesu Kristo, Yohana Mbatizaji akarukaruka ndani ya tumbo la Elizabeti kwa ile furaha, kwa ile furaha. Ni yule yule ambaye alikuwa anabatiza akisema tengenezeni njia ya Bwana. Ndiye aliyetayarisha njia ya Bwana. Ndiye tunamuita Eliya wa Bwana wetu Yesu Kristo. Aliashiria kutengeneza njia ya Bwana. Na ni yule yule alienda kuhubiri Wayahudi ili waongoke. Lakini yule yule aliyemwambia Herode, unafanya vibaya kuchukua mke wa ndugu yako, kumpora ndugu yako mke wake. Na mke yule hakupenda. Ndiyo tunasoma katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 14 aya ya kwanza mpaka ya 12. Ndipo pale mtoto wa yule mama alipocheza vizuri akasema niombe nini? Akasema nenda ukaombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Na tunasoma katika Injili hiyo inasema akamtuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Na huyu ni mama Herodia aliyeagiza Yohana kichwa kikatwe.